Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis, nipo na kauli kutokea ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kutia tamu mpaka sasa hivi kuhusiana na kile ambacho kinasemwa kwamba Bernard Morrison na mkataba wake wa Simba kwamba haujakamilika, hivyo basi inatakiwa itoke hukumu ambayo ilitoka kwa upande wa pili wa Yanga, na waliokuja na malalamiko hayo sio wengine bali ni klabu ya Yanga, ambapo wamesikika wakisema na umewasikia pia, tulikusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwa ambaye bado hajasikia klipu hiyo, kabla sijaenda kukuletea kauli ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na sakata hilo, hebu pata kuwasikiliza hawa hapa Yanga kuhusiana na sakata la Bernard Morrison.
Hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi, lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini Commissioner of Oath, kwa maana ya shahidi, hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania au waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanuni zifuate za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tunasema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu. Hakuna sehemu yoyote ukiachia hapa kwa Morrison. Hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse. Hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison. The same page. Page nyingine. Nafikiri zote mwisho kabisa ni hapa. Huu mkataba ukienda kwenye klabu ya ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameupload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept. Wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba Shirikisho la Mpira Miguu nchini tunaliheshimu na tunaheshimu maamuzi yake.
Kwamba na maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwa tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Na nitawatumia kwenye magrupu ya WhatsApp nao.
Haya, waonyeshe au wanaoangalia Azam Sports HD live, vuta hiyo sehemu ya signature ya mwisho, ivute waione. Zege alilali, walijua tuko kimya, tunafuatilia.
Yes, hao ndio Yanga kama ulivyopata kuwasikia. Wanakuambia kwamba mkataba wa Morrison ndani ya Simba umesainiwa na mchezaji peke yake. Hakuna upande wa pili klabu wala shahidi ambaye ameweza kusaini mkataba huo, na wanataka ile hukumu basi, kwa mujibu wao kwamba mchezaji huyu kule FIFA anajulikana kama mchezaji wa klabu ya Yanga, na wanataka hukumu iliyotolewa iweze kutolewa tena, TFF wachukue maamuzi, na wakikuta kweli mapungufu hayo, basi pointi zote alizoweza kucheza Morrison huenda kawa basi zikapotea kama kweli tu kile ambacho kinasema kitakuwa kipo sahihi. Basi uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari ndani ya klabu ya Simba Sport Club amekuja na kauli yake hiyo, ambapo amemposti Morrison alipokuwa akisaini and then akafunguka na kusema kwamba acheni kuwaongopea mashabiki wenu viongozi wa Utopolo, wapeni majibu toka FIFA na CAS. Mlisema mnaenda huko kulalamika, je, mshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika nyie au Morrison anawahusu nini? Toka lini mmeanza kumuonea huruma au mnamuogopa tarehe 18? Mnajua akishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio eh? Hangaikeni na pira lenu, Pira Magimbi, achaneni na Bernard Morrison. Mnawatoa njiani mashabiki wenu juu ya ubovu wa soka lenu uwanjani kwa kuwazuga na yasiyowahusu. Super Ben atacheza hiyo siku na inshallah atafunga na kero zipo pale pale. Period. Ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara, ambapo pia Morrison naye amekuwa ni mtu ambaye anaweza kufunguka kwa comment zake, lakini pia Oscar mchambuzi wa soka yeye anakuambia kwamba kumfunga kamba za viatu mchezaji wa timu nyingine ni fair play big bro. Haji Manara akamjibu mlevi, mlevi kama mlevi, na leo mmekumbuka kilaji cha kulua pingu. Watu wanacheka kweli kweli, watu wamefurahi kweli kweli. Na kama ambavyo TFF wamelipokea, wamesema mnachotakiwa ni kusubiri. Mimi nikwambia tu stay tuned na Dream Online TV, chochote ambacho kitatokea tutawasogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kuhusiana na masakata hayo ambayo yanaendelea kati ya Yanga, Simba pamoja na mchezaji Bernard Morrison kutokea pale nchini Ghana. Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamisi, nikwambie tu kwamba sisi tunakuambia we live, we love.